Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari leo kuomba? Simama. Mgeukie jirani yako. Mgeukie kabisa, shika mkono wake. Mgeukie. Mwambie uko tayari kwenda kuomba. Uko tayari kwenda kuinua kinywa chako mbele za Bwana. Uko tayari kuomba pasipo kukaa na ukaondoka na muujiza wako. Mwambie maombi ni hazina isiyoharibika. Maombi ni hazina isiyoharibika. Mwambie kaa tayari sasa tukaombe. Behind a lot of issues, nyuma ya matatizo mengi kwenye maisha ya watu kuna makorokoro chungu mzima, kuna manguvu ya giza chungu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo naenda kuomba na wewe, hata sio kwa muda mrefu. Sawa eh? Mimi kwenye maisha yangu nilifika mahali nilisema sina msaada wowote na hakuna anayeweza kanisikiliza vizuri akanielewa kama aliyeniumba ambaye ni Mungu. So I dedicate my life kwenye kutafuta uso wa Mungu. Hiyo ndio siri kubwa duniani. Nawaambia hata watoto wangu wadogo wawili, nawaambia utajiri wenu mkubwa duniani ni kumtafuta uso wa Mungu. Only that is enough. Dunia ina mengi, lakini uso wa Mungu hauna mengi. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako na kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya leo ulioifanya kwa ajili yangu. Asante kwa ajili ya leo ulioitengeneza kwa ajili yangu, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako. Nimekukimbilia mimi, nimekufuata Mungu mwenye utoshelevu, Mungu mwenye ukuu na uaminifu. Asante kwa ajili ya Ijumaa hii ya leo. Ni Ijumaa ambayo haitakuja kutokea. Ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Na mimi nimekukimbilia leo katika Ijumaa hii, mwezi huu wa 10, tarehe hii 28, mwezi wa 10, 2022. Nimekukimbilia Mungu wa vyote. Nimekukimbilia Mungu uliye msaada. Nimekukimbilia Mungu uliye tegemeo langu. Huku nikijua kuna mti wa msalaba, na katika mti wa msalaba ndipo ulipomwachilia Kristo. Yeye uliyemwachilia katika mti wa msalaba, yeye uliyemwachilia katika aibu nyingi, katika fedheha nyingi, katika mateso, katika malalamiko mengi, yeye alifedheheshwa ili mimi siku kama hii ya leo nisimame mbele ya uso wako, nitafute neema magotini, maana mtini mponya ulipowambwa Yesu mwana wa Mungu. Jioni hii ya leo sina mahali pengine pa kwenda kufungua maneno ya kinywa changu zaidi ya kukimbilia kwenye mti wako wa msalaba. Na mimi ninakusihi leo katika mti huo wa msalaba, jina langu lisomeke, jina langu lisomeke, jina langu lisomeke. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa. Sema jina langu lisomeke kwenye mti wa msalaba. Palipo na jina langu pana nafsi yangu, palipo na jina langu pana nafsi yangu. Lisomeke hapo leo kwa damu ya Yesu. Sema jina langu, jina langu hapo kwenye mti wa msalaba. Chochote kilichopandikizwa katika jina la mama yangu, Jina la baba yangu, na mimi nikazaliwa hivi nilivyo leo kwa sababu ya majina yaliyopandikizwa kwao, yaliyopandikizwa kwao, yaliyopandikizwa kwao. Kila teso lililoachiliwa kwangu kwa sababu ya jina kupandikizwa, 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 yale mateso yaliyoko kwenye jina la mama yangu, jina la baba yangu, jina la mama yangu, jina la baba yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kwenye kipengele cha majina ya wazazi wangu, kuanzia mama, baba. Damu ya Yesu iende kwenye kipengele cha majina yao, cha majina yao, kila kilichopandwa katika majina yao na kuachilia madhara kwenye maisha yangu leo, damu ya Yesu, leo damu ya Yesu, leo damu ya Yesu, leo damu ya Yesu, leo damu ya Yesu, ifuatilie hima hima, ifuatilie hima hima, ifuatilie. Tamka jina la mama yako, tamka jina la mama, tamka jina la mama mara tatu. Na kama mama yako alikuwa ni kuhani wa madhabahu za kiganga, kama mama alikuwa ni kuhani wa madhabahu za kiganga, tamka mama hapo mpaka napokuambia acha. Kama mama alikuwa ni kuhani wa madhabahu za kiganga, kama mama alikuwa ni kuhani wa madhabahu za kichawi, kama mama alikuwa ni kuhani wa madhabahu za mizimu, unapotamka kuna kitu kinafanyika. Unapotamka kuna mahali unaondolewa, kuna mahali unaondolewa. Ninaona watu 10 hapa, ninaona watu 10 hapa, na kwenye matumbo ya mama zao, kwenye matumbo ya mama zao ninaona nyoka, ninaona nyoka, ninaona nyoka, ninaona nyoka. Madhara yaliyopo ni kutoka kwenye tumbo la mama yako. Madhara ulionayo, leteni mbele. Madhara ulionayo kwenye maisha ni kutoka kwenye tumbo la mama yako. Hao nawachomoa, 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 nawachomoa. Ninawaita, nawaita, nawaita. Tamka jina la mama yako mpaka nilipokuambia basi. Mention the name of your mother. Mention the name of your mother. Mention the name of your mother. Tamka jina la mama yako mpaka ninapokuambia basi. Tamka jina la mama yako. Litamke hilo jina. Litamke hilo jina. Litamke hilo jina la mama. Litamke hilo jina la mama. Ninaona mtu ana kifafa hapa. Ninaona mtu ana kifafa. Na mtoto wako ana kifafa. Na iko kitu kimetoka kwa mama yako wewe. Kimetoka kwa bibi yake ambaye ni mama yako, ambaye ni mama yako, ambayo ni mama yako. Ninaona kifafa, ninaona kifafa. Kila kilichopitishwa, tamka jina la mama, tamka jina la mama, jina lake litamke, jitamke. Kuna linki kubwa kati yako na mama yako, kuna linki kubwa, kuna linki kubwa. Tamka jina la mama, tamka jina la mama, tamka jina la mama, tamka jina la mama. Ninasikia harufu ya uchawi, harufu ya uchawi, harufu ya uchawi, harufu ya uchawi, harufu ya uchawi. Ule uchawi, uchawi unaokutafuta kutoka kwa mama yako, uchawi unaokutafuta kutoka kwa mama yako, ule uchawi unaokutafuta, ule uchawi unaokutafuta, uchawi wa kutafuta. Kuna mtu hajazidi miaka 30, upo, huu ndo mwaka wako wa 28, huu ndio mwaka wako wa 28, na katika ulimwengu wa roho umefika umri ambao unatakiwa ukabidhiwe vya mama yako, ukabidhiwe vya mama yako. Umeokoka lakini bado upo kwenye nafasi. Na mimi nasimama leo, napotamka hili unatoka, napotamka hili unatoka, napotamka hili unatoka, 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 unatoka. Tamka jina la mama yako. Ninaona mabinti wako watatu hawa. Spiritual husband anayekutesa, ambaye ameweka hasira kwako, is the same spiritual husband ambaye ulimtoa kwenye tumbo la mama yako. Huyo spiritual husband, huyo mume wa kiroho, Huyo mume wa kiroho, huyo mume wa kiroho, the same, the same, the same, the same. Alitoka, alitoka kwa mama, alitoka kwa mama, alitoka kwa mama, alitoka kwa mama akaja kwako, alitoka pa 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 pa. Tamka, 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 tamka. Tamka jina la mama mpaka nitapokuambia basi. This is another revelation. Tamka jina la mama, tamka. Tamka jina la mama, tamka. Tamka jina la mama, tamka. Others will come to help you where you are. Tamka jina la mama, ritamke. Ritamke jina la mama, ritamke, ritamke. Ritamke jina la mama. Ritamke jina la mama. Bado wawili, bado wawili. Huyu nayemzungumza sasa hivi. Huyu nayemzungumza sasa hivi. Mama yako alifariki tu baada ya wewe kuzaliwa. Mama alifariki baada ya wewe kuzaliwa. Mama alifariki baada ya wewe kuzaliwa. Mama alifariki baada ya wewe kuzaliwa. Pa, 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 pa. Tamka jina la mama yako hao. Ritamke. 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 Sisikii Kiswahili kwenye masikio yangu. Nasikia lugha za Kiruga. Roho Mtakatifu ananiambia wengine mtamke mama yako yule mwenye nguo ya red, kuna kitu Mungu anamchomoa. Kata hapa. Huyo ananiangalia huyu. Yes. Tamka. Wengine Mungu anakuambia tamka lile jina la Kiruga. Wengine Mungu anakuambia tamka jina la mama yako la Kiruga. Tamka jina la mama yako la Kiruga, litamke jina la mama la Kiruga. Litamke, litamke, litamke. Litamke, litamke lile la Kiruga. Litamke lile la Kiruga, litamke. Litamke jina la mama la Kiruga. Litamke. Litamke lile la Kiruga. Bado kuna yes. Mungu anaambia kwenye kipengele cha ndoa, kuna mtu mama yako yeye aliozeshwa kwa babu. Na hiyo ndio siri ziliyoko kwao, ya kwamba hao wanaozeshwaga kwa babu, tena wale wenye uwezo mkubwa wanaozeshwa, na uzao wao nao unakabidhiwa huko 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 huko. Kwa hiyo na wewe umeolewa katika hali hiyo hiyo, katika mazingira hayo hayo. Ili utoke ni lazima tukutoe hapo kwa mama, lazima tukutoe kwa mama, lazima tukutoe kwa mama, lazima tukutoe kwa mama. Imeandikwa kama vile ambavyo hatujui mifupa inavyotengenezwa katika tumbo la mama, ndivyo vile ambavyo hatujui upepo unapotengenezwa na kuvuma. Na mimi natangaza leo, hao waliobebeshwa huo urithi kutoka kwa mama zao kupitia majina ya mama zao, tena yale ya Kiruga, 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 na watoa sasa, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Gusa kifua chako. Kama chako. Kama hapo kwa unahisi kufa, kufa. Unahisi kufa mara nyingi, unahisi kufa. Shika kifua chako na mkono wako wa kulia. I see the spirit of death. Na hii mauti inatoka upande wa mama. I see the spirit of death. Yes, I said, I smell the spirit of death. I smell the spirit of death. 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 Roho ya mauti, sema mauti. Yes, ni hapa nilikuwa naitafuta. Sema mauti. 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 Mauti niliyotoka nayo kwa mama yangu, Kwenye tumbo la uzazi la mama. Sema mauti, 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 ule mtego wa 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 mauti. Nataka utamke kumaanisha, because I see this spirit. Maanisha. Yes, yes. Ziko nyingi zimejificha humu ndani. Yes. Sema mauti iliyotoka upande wa mama, iliyotoka upande wa mama. Naona mauti nyingi kwa watu. Kwa nini hutaki kuondoka? I want you to be serious. When I point a certain spirit, napotamka roho fulani, maanisha. Sema mauti. I also see here the spirit of mauti. Yes. Yes. This spirit is very stubborn. Hii mauti yake ni ya sadaka. Mauti yake ni ya sadaka.
Siondoki. Siondoki.
Kwa nini?
Siondoki.
Kwa nini muondoki?
Siondoki.
Kwa nini? Napomwombea huyu, yoyote ambaye mauti yake ni ya sadaka, ilichinjwa na mauti ikawekwa kwenye familia upande wa mama, nguvu za giza zitakuwa zinaondoka. Ehe, kwa nini aondoke?
Siondoki.
Wewe ni mauti.
Namtaka.
Unamtaka kwa ajili ya nini?
Sitaki. Namtaka. Namtaka. Siondoki.
Aondoka.
Siondoki. Siondoki.
Mara ya kwanza, come out in Jesus name. Ya pili, come out. Ya tatu, come out. Peleka nimea. Sema mauti. Nataka uitamke mauti mpaka ufeel umeitamka. Funika macho yako. We are in very serious business. I want you to speak loudly. Yaani utamke kwa sauti hii roho ya mauti mpaka wewe mwenyewe ujione umeitamka. Imejificha kwa watu wengi tu humu ndani hii roho ya mauti. Naiona nyingi tu. Yes. Yes. Naiona kwa watu wengi tu hii mauti imejificha. Peleke mbele. Naiona imejificha kwa watu wengi hii roho ya mauti. Naona imejificha kwa watu wengi tu. Sema mauti niliyoipokea kutoka kwa mama yangu. Mauti niliyoipokea kutoka kwa mama yangu. Mauti niliyolisishwa, ile mauti ya kabla ya wakati. Mauti ya kabla ya wakati. Mauti ya kabla ya wakati. Ile mauti niliyoilisishwa kutoka kwa mama yangu, kwa mama yangu. Tamka jina la mama, tamka jina la mama mara tatu. Tamka jina la mama mara tatu. Litamke, litamke. Litamke jina la mama, litamke, litamke jina la mama. Litamke jina la mama mara tatu. Litamke. Rea, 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 rea misungu imasua. Tamka jina la mama mara tatu. Rea misungu imasua. Mara ya tatu Lea. Sema nimelitamka jina hili leo. Nimelitamka jina hili leo. Ewe roho ya mauti iliyotengeneza mtego, ewe hofu ya mauti, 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 hofu ya mauti iliyofichwa kwenye nafsi yangu, iliyofichwa kwenye jina langu, kwenye nafsi, kwenye jina, kwenye nafsi, kwenye jina. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyofichwa ndani yangu, iliyofichwa ndani yangu, roho ya mauti. Sema nafsi yangu, toka ulipotangulizwa kwenye kaburi, kwenye sanda, nafsi yangu toka, nafsi yangu toka.
Sema nafsi yangu leo iachanishwe na hiyo mauti, hiyo mauti ya upande wa mama, hiyo mauti ya upande wa mama, kwa jina la Yesu. Tulia kimya. Hiyo damu ya Yesu imeenda. Yes. Hawatakuondoa kwa ajali wewe. Yes, ni wawili wote. Kuna mauti ya ajali imefichwa. Kuna ajali ya mauti, ajali iliyotengenezwa mauti. Yes. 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 Sataya. Ikataya. Ikataya, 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 ikataya. Wale ambao umri walionao sasa ndio umri wao ambao umetengenezwa mauti. Wale ambao umri walionao sasa ndio umri wao uliobebeshwa mauti, ndio umri wao uliobebeshwa mauti, ndio umri wao uliobebeshwa mauti. Umri ulionao ndio umri uliobebeshwa mauti. Ninaita hiyo roho ya mauti itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa. Sema naikataa mauti iliyochorwa kwenye ramani zao. Naikataa mauti iliyochorwa kwenye ramani zao. Sema kila ugonjwa uliobebeshwa mauti ndani yangu, kila ugonjwa uliobebeshwa mauti ndani yangu leo, leo, sema kila ugonjwa uliobebeshwa mauti ndani yangu, sema kila ugonjwa, kila ugonjwa uliobebeshwa mauti katika mwili wangu, kila ugonjwa uliobebeshwa mauti ndani yangu leo, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliobebeshwa mauti, uliobebeshwa mauti, kila ugonjwa uliobebeshwa mauti ndani yangu leo uondoke ndani yangu, kila ugonjwa. Kuna magonjwa ambayo hata we hujui kama unao, lakini umefichwa kwenye ulimwengu wa roho. Huo nao tunautaka. Sema kila ugonjwa uliofichwa sehemu za siri, mahali pasili, kule silini kwao walikotengeneza huo ugonjwa, walikotengeneza huo ugonjwa, kule silini kwao walikotengeneza huo ugonjwa, kule silini kwao, kule silini kwao walikotengeneza ule ugonjwa, leo kwa damu ya Yesu, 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 kila ugonjwa uliofichwa, uliofichwa huko silini, kila ugonjwa kwenye mfumo wa upumuaji, kwenye mfumo wa upumuaji, kwenye vifaa vya mwili wangu, kila ugonjwa uliofichwa, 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 leo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita kwenye mwili wangu, pita kwenye hayo magonjwa, pita kwenye mwili wangu, pita kwenye mwili wangu. Sema kila ugonjwa niliyotengenezewa, ulioandaliwa operesheni, kila operesheni iliyoandaliwa pasipo mimi kujua, kila operesheni iliyoandaliwa pasipo mimi kujua, leo damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita ndani yangu, pita ndani yangu. Sema damu ya Yesu. I want you to be serious with this prayer. Sema kwa jina la Yesu, kila ugonjwa uliofichwa nisioujua lakini umefichwa, nisioujua lakini umefichwa, kila ugonjwa nisioujua lakini umefichwa, kila ugonjwa nisioujua lakini umefichwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliofichwa pasipo mimi kujua, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameutengeneza. Sema leo damu ya Nenda kwenye hali ya ugonjwa wowote ule uliofichwa ukafichika, damu ya Yesu. Nenda kwenye hayo magonjwa yaliyofichwa. Mungu wa haki, yamkini kuna magonjwa nayoyafahamu, nayofikiri yako hayo, kumbe yako yaliyojificha, kumbe yako yanayosubiria wakati. Lakini mimi leo na uhai wakati, nina uhai wa wakati, nina uhai wa wakati, nina uhai wa wakati, kwa damu ya Yesu. Pigwa, sema kwa damu ya Yesu, kila magonjwa yaliyoingia kwa hewa katika ulimwengu wa roho, magonjwa yaliyoingia kwa hewa, yaliyoingia kwa hewa, yatoke ndani yangu, yatoke ndani yangu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliofichwa ndani yangu utoke sasa. Ni upande wa mama yangu, kila ugonjwa uliofichwa na utoke sasa, na utoke sasa, na utoke sasa. Toa hayo magonjwa upande wa mama, yatoe, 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 yatoe. Unapotamka kuyatoa, nguvu za Mungu zinapita kwako. Unapotamka kuyatoa, yatoe, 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 yakatae. Yes, yes, yes. Nasikia ndani yangu kuna watu kwao kuna magonjwa ya mifupa, kuna magonjwa ya mifupa, kuna magonjwa ya mifupa, kuna magonjwa ya mifupa. Wengine nasikia ndani yao kuna magonjwa ya damu, kuna magonjwa ya damu. Yeah. Yes, kataa, kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa. Reject, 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 reject it, reject it. Kataa, kataa, kataa. Yakatae hayo magonjwa, yakatae, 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 yakatae.
Aya, omba hayo magonjwa atoke. Omba hayo magonjwa atoke. Hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa ndio anaondoka sasa. Hayo magonjwa ndio anaondoka sasa. Hayo magonjwa ndio anaondoka sasa. Hayo magonjwa, yale magonjwa ya mifupa ndio hayo yanaondoka. Yale magonjwa ya damu ndio hayo yanaondoka. Yale magonjwa ya damu ndio hayo yanaondoka. Hayo magonjwa yanaondoka sasa. Hayo magonjwa yanaondoka, ndio hayo yanaondoka, ndio hayo yanaondoka. Hayo magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo ndio hayo yanaondoka, ndio yanaondoka, ndio yanaondoka, ndio yanaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa yanaondoka, yanaondoka. Hicho kisukari kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Yesu, kisukari kinaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Hizo roho za magonjwa zinaondoka, haziwezi kukaa ndani yako. Ndio hizo zinaondoka, ndio hizo zinaondoka, ndio hizo zinaondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo kansa inaondoka, hiyo kansa inaondoka, hiyo kansa, hiyo kansa inaondoka, inakimbia. Kansa, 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 kansa inakimbia, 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 inakimbia. Hizo kansa zinakimbia. Hizo kansa zinakimbia, hizo kansa zinakimbia, hizo fibroid, fibroid kuna matumbo, fibroid kuna matumbo, yale majoka yanaweka fibroid kuna matumbo, yanakimbia, yanakimbia, yanakimbia. Yale magonjwa vimbe kwenye tumbo, zile operation walizotengeneza kwenye matumbo, zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Kuna watu wametegea operation, kuna watu wametegea operation. Omba mtu wa Mungu, Omba mtu wa Mungu, hizo operation zinaondoka. Operation za kuondoa kizazi, operation za kuondoa kizazi, operation za kuondoa kizazi, operation za kuondoa kizazi, ndio hizo zinaondoka, ndio hizo zinaondoka, ndio hizo zinaondoka, ndio hizo zinaondoka. Hiyo HIV, yes, inaondoka. Hiyo HIV, yes, inaondoka. Kwenu kuna watu wanakufa kwa HIV, lakini wewe inaondoka. Yes, inaondoka kwenu. Hiyo HIV inaondoka kwenu. Hiyo HIV inaondoka kwenu. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Hiyo HIV inaondoka, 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 inakuachia HIV. Yes, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Wengine wanasubiria wakati ufike ili upate HIV, wanasubiria wakati ufike ili upate HIV, wanasubiria wakati ufike ili upate HIV, lakini leo hapa kuna moto, inaondoka, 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 inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo HIV inaondoka, hiyo HIV inaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka, HIV inaondoka. Ugonjwa wa kuvimba miguu unaondoka, ugonjwa wa kuvimba miguu unaondoka. Hiyo stroke, ugonjwa wa kuvimba miguu unaondoka, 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 unaondoka. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Kuna magonjwa yanakimbia, kuna magonjwa yanakimbia, kuna magonjwa yanakimbia. Hiyo pressure inakimbia. Yes, omba, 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 omba mtu wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo pressure inaondoka, pressure inaondoka, pressure inaondoka, pressure inaondoka, pressure inaondoka, pressure inaondoka, pressure inaondoka. Omba mtu wa Mungu. Yes, pressure inakimbia, pressure inakimbia. Omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Pray, pray, pray. Hayo magonjwa yanaondoka, magonjwa yanayojirudia kwenye ukoo yanakuachia wewe, yanakuachia wewe, yanakuachia wewe, yanakuachia wewe, yanakuachia. Yesu anakuachia hayo magonjwa yanayorithishwa kwenye ukoo. Kila mtu lazima afe kwa hayo magonjwa. Leo yanakuachia naondoka, leo yanakuachia naondoka, leo yanakuachia naondoka. Hivyo vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo, Yesu, vinaondoka sasa, vinaondoka sasa, vinaondoka sasa, vinaondoka sasa. Wengine huwa mnasikia vichomi, ni hivyo vidonda vya tumbo. Wengine mnasikia maumivu kwenye tumbo, ni hivyo vidonda vya tumbo vinaondoka sasa, vinaondoka sasa. Kwa neno tumbo ni moto, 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 kwa neno tumbo ni moto. Vinaondoka vidonda vya tumbo, vinaondoka vidonda vya tumbo, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Hivyo vidonda vya tumbo vinaondoka, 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 vinaondoka. Hivyo vidonda vya tumbo vinaondoka. Pray, pray, vinaondoka. Yesu wanakuachia, hawezi tena, wanakuachia, wanakuachia. Wengine wanasubiria wakati ufike ili uanze kuumwa hivyo vidonda vya tumbo, lakini leo vinaondoka. Hivyo vidonda vya tumbo vinaondoka, vinaondoka, vinakuachia, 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 vinakuachia. Hivyo vidonda vya tumbo, yes, hivyo vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo vinaondoka sasa, vinakimbia, vinakimbia, vinakimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo stroke, yes, hiyo stroke inaondoka, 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 hiyo stroke inaondoka.
Pray, pray. Zaprata kaya mando, ziprakatoya, rebo zabradiapa, zopreketekata, rabaziapa, rapata yapa. Hayo magonjwa yanakimbia, hayo magonjwa yanakimbia, hayo magonjwa yanakimbia. Hapa ni moto ulao, hapa ni moto ulao, hapa ni moto ulao. Hayo magonjwa yanapigwa, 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 yanakimbia, yanakimbia. Hiyo mizimu iliyoweka magonjwa inapigwa. Wa uchawi ulioweka magonjwa unapigwa, wa uganga ulioweka magonjwa unapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu wanakimbia hao, wanakimbia hao, wanaachia mwili wako, wanaachia mwili. Yesu wanakimbia, ndio wanakimbia, ndio wanakimbia, ndio wanakimbia. Wameona moto unazidi, ndio wanakimbia, ndio wanakimbia. Omba kama ndio mara yako mwisho kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hayo magonjwa yanakimbia. Yesu, hayo magonjwa yanakimbia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Hayo magonjwa yanakimbia. Yesu, magonjwa yanakimbia. Hayo magonjwa, hayo magonjwa yanayotengeneza mauti yanakimbia, yanaachia sasa, yanakimbia, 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 yanakimbia kwa jina la Yesu, yanakimbia, yanakimbia. Hayo magonjwa yanakimbia, hayo magonjwa yanakimbia, hayo magonjwa yanaondoka, hayo magonjwa.
Kataa, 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 kataa. Usima. Come out in Jesus' name. Come out, come out. Let's speak healing in Jesus. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mkono wako. Nasikia ndani yangu kuna watu ugonjwa waliukanyaga mahali. Ni uchawi huko nyuma ya huo ugonjwa. Nasikia kitu ndani yangu. Kuna watu ni walikanyaga mahali. Katika kukanyaga kwao mahali ugonjwa ulipandikizwa. Wewe ugonjwa waliokanyaga mahali. Ni ulikanyaga mahali, ni ulikanyaga mahali. Ni hao watu wanavita na wewe. Wakaona the only way ya kuharibu kwako ni wao ukanyage, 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 ukanyage. Na hii kitu imekuwa inakutesa kwa muda mrefu. Inakutesa. Ndio maana ukiumwa kidogo tunafikiria mauti. Ukiumwa kidogo tunafikiria mauti. Ninaamuru sasa. Ninaamuru sasa. Ninaamuru damu ya ukombozi ipite. Ninaamuru damu ya ukombozi ipite. Ninaamuru damu ya ukombozi ipite. Wewe hautapelekwa, hautapelekwa, hautapelekwa mochwari. Hawatakupeleka mochwari. Damu ya ukombozi ipite. Ifute hayo magonjwa haraka. Ifute, ifute, ifute. Yaloingia kwa njia ya kukanyaga, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya hewa. Fire. Ninauita huo ugonjwa ambao upo, magonjwa yaliyotengenezwa ofisini ili upoteze kuaminika, ili majukumu yako yaende kwa mwingine. Magonjwa ya ofisini, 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 ofisini. Magonjwa yale ya ofisini, magonjwa yale ya ofisini, ofisini. Katika ulimwengu wa roho, mimi sijui ofisi yako iko wapi, lakini katika ulimwengu wa roho, damu ya mwana kondoo iende kwenye ofisi ya kila aliyeko hapa, ya kila aliyeko hapa, kwenye ofisi ya kila aliyeko hapa, kwenye ofisi ya kila aliyeko hapa. Damu ya mwana kondoo iende, damu ya mwana kondoo iende, damu ya mwana kondoo iende kwenye kila aliyeko hapa, ofisini kwako, ofisini kwako, kila kilichotengenezwa, lile bomu, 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 bomu la magonjwa, bomu la magonjwa, bomu la magonjwa, toka, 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 toka. Kama ni mtoto wako anasumbuliwa na kuumwa umwa, shika tumbo la uzazi mwanamke, mwanaume shika kiuno. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Mungu mwenyewe, hayo magonjwa yaliyojificha kwenye matumbo ya kina mama kwa habari ya uzao wao, kwenye viuno, watoto wasiokuwa na hatia kwa sababu ya umri wao, Lakini katika ulimwengu wa roho ametengenezewa hatia. Mimi leo kwa mamlaka ya jina la Bwana Mungu aliye hai, na terminate hiyo kitu, naiondoa, naiondoa. Wale watoto wanaosumbuliwa na vifafa, watoto wanaosumbuliwa na vifafa, watoto wanaosumbuliwa na asthma, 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 fire, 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 pigwa, toka, pigwa, toka. Natamka uponyaji katika mwili wako. Natamka uponyaji katika mwili wako. Natamka uponyaji katika mwili wako. Natamka uzima katika mwili wako. Magonjwa hayatakukandamiza. Natamka uponyaji katika mwili wako. Imeandikwa, kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kila ugonjwa unaokutesa, mlioko nyumbani, online au popote ulipo, ni kuna ugonjwa unaokutesa, au huko hapa kuna ugonjwa unaokutesa, kwa jina la Yesu mwili wako upate uzima sasa. I speak instant healing. Instant healing. Instant healing. Uponyaji, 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 uponyaji. Uponyaji uingie ndani yako sasa. Uingie ndani yako sasa. Uingie ndani yako sasa. Kila kiungo chako kibebe uzima. Kila sehemu ya mwili wako ibebe uzima, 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 uzima. Pe Yesu makofi.
Oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu.
Wewe ni,
Wewe ni
wewe ni,
wewe ni
wewe ni
wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Nasi tunakuwa
nasi tu,
tunakuwa
nasi tu.
twainua mikono yetu mbele zako. Haleluya, ewe Mungu.
Baba, tunasema hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya uzima ulioachilia leo. Umetuondoa na magonjwa, umetuondoa na mauti, umetuondoa na mauti, umetuondoa na magonjwa. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari ambao umewatamia watoto wako ili waweze kuwa huru. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Kristo Yesu tunakushukuru siku hii ya leo. Nami nawatangazia Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awabarikie na kuwalinda. Hautakufa wewe wala mtu wa nyumbani kwako kabla ya wakati. Mauti haitawatembelea kwenye magonjwa wala kwenye ajali. Hautawekwa kwenye sanda kabla ya wakati wa Bwana. Wala hautaota tena umefunikwa sanda wala umewekwa kwenye jeneza. Wewe kwa kupigwa kwake umepona. Kwa kupigwa kwake umepona. Hautaishi kwa ramani yao. Unaishi kwa ramani ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Mauti haitakukatisha. Bwana akubarikie na kukulinda. Akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Akuinulie uso wake na kupe amani. Be protected. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Mungu akubariki.